Mwimbaji wa muziki kutokea State Mariah Carey siku jana ni Jumanne ya kuamkia Jumatano alikuwa akifanya performance huko New York kwenye venue itwayo Barclays Center, ambako alihusu kupitia tour yake ambayo alicancel kwenye baadhi ya maeneo and kwa sasa kurejea. Na hapo mwanzo alicancel kutokana na kupatwa na matatizo ya kiafya, lakini kwa sasa karejea katika msimu ambao wanasema Mariah Carey huwa ni muda wa kutengeneza pesa, hasa katika msimu huu wa sikukuu ambao huwa unazihusisha kazi zake nyingi. Sasa kitu ambacho kimeweza kufana ni hiki ambacho nakiona kwenye hii video kupitia tamasha lake hili huko Barclays Center. Rihanna alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji hapa, si kama msanii, lakini pia alienda kama shabiki kumshuhudia mkongwe huyo akitumbuiza back to back hits zote ambazo zimehusu kwenye career yake. Sasa kipindi ambacho alikuwa akitumbuiza, baadaye akashuka kwa chini na kuonana, yani alimfuata Rihanna alipokuwa, na Rihanna kuonekana kuwa na furaha kubwa sana kwa kile ambacho alikishuhudia Mariah Carey akikie deliver. Sasa kulikuwa kuna mtu kwa pembeni kama amemuomba kama kalamu na Mariah Carey kuichukua na kisha kusign kwenye kifua cha Rihanna. Yani kama unavyo hapa, Rihanna ni kama alikuwa amekifungua kidogo kwa chini kifua chake na Mariah Carey kutia sign huko. Katika hiyo moment Rihanna kamnyang'anya mic Mariah Carey na kusema kwamba Mariah Carey anatia sign katika kifua changu, akimaanisha sehemu mojawapo ya matiti yake. Hii ni video ambayo imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa love ambayo ameionyesha Rihanna kwa Mariah Carey mwenye umri wa miaka 55 kwa sasa. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SNS Management.